Wenyewe wameiona sasa hivi.
Kwa hiyo hapa ninacho note kwamba Simba wamefanya maamuzi, tunaheshimu ni taasisi yenye utawala wake, lakini kwenye macho mengine ya mbali unaweza kuona kwamba walikuwa na uwezo labda hata kusubiri amalize msimu, walikuwa na uwezo labda kusema ngoja tuone arudi kimataifa.
Yeah.
Kwa hiyo kama ulivyozungumza, inawezekana labda kuna pressure kuhitaji mafanikio kwenye Champions League na wanafikiri labda yule kocha anaweza akafanya kitu, lakini umezungumza huyu ni kocha ambaye ndo kwa mara ya kwanza anaipeleka Vipers kwenye makundi. Kumbe huyu naye ni kama Juma Mgunda tu, kwa sababu inawezekana kufanya makubwa kwenye daraja la kimataifa alipokuwa Vipers.
Kuna sasa kuna project zinatofautiana kwenye hizi timu. Kwa sababu hata ukifuatilia Uganda sio no, yani Uganda ukifuatilia kwenye club level si tunawaacha.
Daraja moja na kabisa. Sisi kwenye top 10, top team ligi 12 Afrika tupo
Yes. Kwa hiyo ukiangalia kwa upande wa Uganda wao wana malengo yao wenyewe. Ukienda kwenye national team wana njia yao wanayoipita na wanafanikiwa kwa sababu wanazalisha wachezaji wengi kutoka vyuoni na mashuleni, wanatapakaa kwenye mataifa mbalimbali. Wengine wanakuja Tanzania, wengine wanaenda South Africa, wanaenda Ulaya, kiasi kwamba wanapata ile cream. Yaani wenyewe wanazalisha. Unajua mchezo wa mpira wanasema ni mchezo wa maskini, eh? Watu wanatumia mchezo huu kujitajirisha au kujikwamua kiumaskini kutoka kwenye mabara yetu haya hapa.
kabisa.
So wenzetu wakipata nafasi ya kufanya biashara wanafanya biashara. Tofauti kidogo na sisi hapa, umeona Faisal kinachoendelea. Watu wanataka vitu
Haiwezekani. Finest ya nchi inaondokaje kirahisi?
watu wao wanataka mafanikio. Yaani timu zetu za hapa nchini Tanzania zinahitaji mafanikio, tena sio ya kusubiri. Kwa hiyo yeah, of course hakuna.
Wao wasubiri biashara, project, mradi huu
Kwa hiyo kwa Robertinho anakutana na vitu vingine tofauti kabisa. Atakutana na timu ambayo yenyewe inajinasibu, ina bajeti kubwa zaidi ya uwekezaji, wanatoa pesa nyingi, mishahara na kila kitu, sio? Vipers wenyewe ukiangalia kule ni rahisi sana kocha kutumia vijana ambao anawaona kwenye field, vyuoni, kwenye ligi ya pale pale nyumbani. Hawahangaiki kwenda mbali sana kwenda kusajili wachezaji wakubwa. Kwa hiyo hata pressure ya matokeo wakati mwingine unakuta kwamba inakuwa ni tofauti. Inawezekana hata mechi ya visiwani Zanzibar kocha akawa amepata pressure. Yaani yeye hajaanza kukaa kwenye benchi, lakini anaiona pressure kwa sababu tayari angalia mitandaoni, tazama namna ambavyo sisi wenyewe tunachambua Simba, tazama kauli za viongozi zilivyokuwa zinatoka kabla ya kwenda kwenye michuano na deni ambalo wanakutana nao sasa hivi, unaona kuna vitu viwili tofauti ambavyo wanakutana navyo. Tanzania ni watu ambao wanapenda matokeo makubwa sasa kwenye vilabu, hata kwenye national team. Ndio maana wakina Karia rais wetu anakutana na changamoto hiyo, lakini lazima uwe na moyo wa jiwe kweli kweli kuhakikisha kwamba unasimamia malengo yako. Kwa hiyo Robertinho anakuja hapa anafahamu kwamba anakutana na pressure ya aina gani. Kwanza hapa nyumbani kuna timu hizi Simba na Yanga.
mbili.
Hizi timu siku zote zenyewe zinaamini kwenye ushindi kwenye kila mechi. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo hiyo ni pressure ya kwanza. Alafu hata ufanye vizuri kwa kiasi gani, mshindani wa karibu akiwa yuko bora zaidi, wewe kwako mazuri yako yote hayaonekani. Inawezekana hata kwa Mgunda anakutana na hicho kitu. Ana perform, timu inacheza, pira inatembea, timu inafunga mabao 7, inafanya kila kitu. Sawa. Lakini kwa sababu tu Yanga yupo juu yake, inawezekana kwamba ikawa inamshinikiza na yeye kuonekana kwamba bado hatujampata kiboko ya mwananchi, sio? The same kwa Yanga huwa inatokea hivyo. Unaweza kocha anafanya vizuri, lakini kwa sababu Simba anafunika yale mazuri yake, anafanya vizuri.
Tunaona hapana.
Kwa hiyo unaona mpira wetu kidogo ndio upo kwenye namna hiyo, haukwepeki. Lakini ni vyema tunapokutana na kama hivi tunatoa elimu pia kwa mashabiki na viongozi na wenyewe kusimamia malengo, waangalie wenzao wameinvest kwa kipindi gani.
Kabisa.
Nabi huyu amecheza, amekuwepo under pressure kwa kipindi fulani, sio?
Ndio.
Lakini yeye angalia ile pressure ilikuwa kubwa, lakini watu waliketi chini wakaendelea kumpa nafasi. Huyu hapa, sio?
Kabisa.
Kwa hiyo ifikie hatua kwamba watu wakubaliane na situation. Kuna wakati Isike unapokuwa kwenye peak, kuna vitu umevifanya.
Kabisa.
Kampisa anapotaka kumfuata Isike anapaswa kufahamu kuna vitu umevifanya vya ziada kufika kwenye eneo ambalo lipo. Nikilazimisha kutaka kukimbizana na wewe, naweza kujikuta kwamba nitaanguka alafu nisifikie malengo au nikaharibu mpango mzima. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa Mgunda alikuwa ni kwanza haikuwa plan A kama mnakumbuka.
Kabisa tu hata tangazo lake lilivyokuwa linatoka kipindi kile kwamba atatushikia shikia tusogee sogee tukiwa tuko kwenye mchakato wa kutafuta kocha mkuu.
Haukuwa mpango wa Simba kwa mara ya kwanza kwa sababu alikutana na dharura. Lakini wakati mwingine anapotokea kama mtu kama huyo anaonyesha kitu, kuna Kuna wakati tuthubutu kuwaachia watu, tuwaamini, tuwawezeshe, tuwape maslahi mazuri, wa feel watafanya maradufu, wataenda kujifunza kuongeza maarifa na wanakuwa ni hazina kwa taifa. Ingawa kwenye mpira hakuna hisani.
Hakuna
Mchezo wa mpira wa miguu hakuna hisani, eh?
mchezo mpira mguu hakuna hisani.
Hakuna hisani, yani uwezo tu.
Yaani hakuna. Wewe tuonyeshe. So
Lakini sasa mimi kwa Mgunda nimeona.
michezo 23 kapoteza miwili tumeona.
Sasa mimi nifanyeje? Uchawi uko wapi pale? Mimi nimeona. Nifanye uchambuzi upi? Si mpira limetembea. Yanga sikahangaika siku ile.
Mno tena.
Kateseka.
Na ukitizama kuna sentensi umeisema hapa, nafungia mjadala, umesema wakati mwingine hawa makocha kama hujifunga Yanga hujifunga Simba. Wazee wakiwa wanakaa kwenye vikao vyao vya kula korosho vile wanaona hapana. Sasa kama ifungi Yanga wa nini? Kama ifungi Simba nini?
Nakwambia hivi.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Robertinho miongoni mwa vitu ambavyo vimemsaidia kwa sababu aliifunga Yanga akiwa Rwanda na amefunga hapa kwenye sikukuu na Vipers.
No thank
Au inawezekana ikawa hii imechangia.
hiyo ukisema nichambue kiutani naweza kaingiza hiyo.
Nipe kiutani.
Na kiutani sikampiga akiwa na Apere kampiga Yanga. Vipers kaja kuharibu shughuli hapa.
Kampiga. Kwa hiyo inawezekana hii kwa wale wafadhili wa Simba ikawa inawapendeza.
Hiyo tunasema umeongeza thamani.
Cesar Manzoki wanasema huyu ndio mwenye funguo ya kumleta.
Kumleta.
Wanasema bwana kule anasumbua Cesar Manzoki. Sababu moja hapo ni huyu mzee. Kwa hiyo kumleta huyu mzee hapa mnara utapatikana.
Atatumia ushawishi.
Kwa hiyo inawezekana au nani maneno tu ya kwenye vijiji vyetu vya mtandao.
No, yani nini, mimi naamini mara nyingi unajua hata sisi tunafanya hizi kazi tunavyofahamiana.
Kabisa.
Kuna wakati inatokea nafasi, isike si yule pale anapiga miguu unajua mara nyingi zimu likujualo alikuli likakwisha.
No. Unaona hapa hii ni walikule likakwisha.
Mara nyingi pia watu wanafanya kwa kufahamiana. Angalia Mourinho wakati anatoka AS Porto ile ambayo ilifanikiwa 2004 walivyowafunga AS Monaco 3-0 naikumbuka.
Jose. Final 3-0 ile. Ben Makasi mnyama kabisa. Monaco ina Patrice Evra mdogo, Dado Prso striker moja Mkroatia.
Ya moto Dado Prso, unakumbuka mzee wangu, watu vizuri, umri unaruhusu.
Kaka sasa umri unaruhusu.
Sasa Roman kipindi hicho alipomchukua naye walikaa chini. Plani ya kwanza ni kufanya usajili mzuri, na kweli alianza kuchukua baadhi ya wachezaji ambao walikuwa ni punda wake. Unasema sio vizuri kutumia neno punda, lakini kiungo punda tunaye hapa nchini, yani namna ambavyo mtu anafanya kazi zaidi yeah, lipo yeah.
Ndio. Kwenye zile semi za kimichezo hilo lipo, wala na shida yoyote.
So aliwachukua kina Ferreira Paulo, wakina Jose Bosingwa kama sikosei,
Paul Ferreira, Bosingwa alikuja pale, Ferreira, Bosingwa alikuja Manucho, nani Maniche, midfield moja hivi Mreno mtu sana.
Bosingwa Manish, mmoja hivi na minywele hivi, alafu unamkumbuka Ricardo Carvalho center defender na John Terry.
Carvalho mtu mmoja alikuja kutengeneza beki moja imara na John Terry. Mtu mbadi huyo.
Kwa hiyo kuna wakati mwingine ili kufanikisha project ya mafanikio, wakati mwingine hao walimu wanaenda na wachezaji ambao wanawaamini, wanapowatuma kuwafanyia kazi yao wanafanya vizuri. Angalia Chelsea juzi wamemchukua Lampard, lakini alitangulizwa Cucurella, lakini kuna story wakina Trossard sijui wanazungumzwa.
Laporte. Wote vijana wa kocha hao.
Acha hivyo. Erik ten Hag kafika, kamchukua.
Chukua mtu wake beki Martinez.
Umeona eh?
Malaysia kwa kushoto.
Yes.
Kaleta leteni Mholanzi mwenzangu yoyote, akamtaka akakataa kutoka Barcelona, mtu akakataa yule, mwanae yule.
Frenkie de Jong.
Kakataa yule, lakini bado anaja aja.
Yule hamna, ni tatizo la Manchester, nani la Manchester kutokuwepo kwenye UEFA. Yaani mtu unajua Barcelona iko UEFA Champions League.
Malengo
Unaposhusha thamani ndio maana Ronaldo, unajua Ronaldo naye story yake ina vitu vingi sana.
sana, hadithi ndefu sana.
Hadithi ndefu, lakini kiukweli kuna wakati wachezaji fulani wakishafika kwenye daraja fulani huwa hawataki kwenye jukwaa kubwa ambalo linawafanya wauzike.
Hawapendi kutoka.
Ndio maana hata kwenye issue ya Faisal kutoka kwenye Confederation alafu unaenda sehemu ambayo haikupi value nyingine, ina maana lazima huyu mwingine ambaye anakuchukua amekufanyia kitu cha ziada zaidi.
Haina hilo jukwaa, lazima package ifidie, yani ifidie hadi kule
Mpunga package iwe ya tofauti, ifidie kile ambacho anaenda kukiacha kule. Sio, umeelewa vizuri?
kweli
Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia wachezaji wanaondoka na watu wao ambao wanafanya nao.
kwamba wachezaji makocha huwa wanaondoka na watu wao. Kwa hiyo inawezekana na Manzoki tukasikia dirisha dogo au dirisha kubwa Msimbazi.
Yes, inawezekana kwa sababu anatengeneza ushawishi bana, mimi niko hapa na hapa kunahitajika, kuna nafasi hii, najua mimi nilivyokutumia kule namba fulani ulizipata na kuamini, hebu njoo tufanye kazi. Wakina Drogba walitumika kuwachukua kina Florent na Malouda. Natolea mfano sana Chelsea.
Florence Malouda France anakufahamu.
Unajua the Blues
Nendeni kwenye mitandao ya kijamii, huyu ni Chelsea dai fani kabisa. Wewe na Farani ile timu yenu hiyo ya ukoo.
Kihamu. Sema alinivisha jezi ya Brazil yule mtoto Farani. Wewe mwache, lakini mimi Argentina.
Kaka Brazil ya wote. Timu hadi ya Usigeli hiyo ni timu yao. Kwa sisi Argentina.
You see? So Wakati mwingine kufanya kazi na mtu unayejuana naye ni rahisi sana kudeliver kuliko kufanya na mtu ambaye ni mgeni zaidi kukutana naye kwenye kazi. Umeelewa vizuri?
Pata vizuri.
Inaongeza ufanisi wa kazi wakati mwingine. Kwa hiyo inawezekana wakati mwingine kuleta baadhi ya wachezaji ambao maybe anawajua
Bobosi. Bobosi si alikuwa kocha Yanga Vipers?
Wabuza au yani wa Kisatu.
Wasema Bobosi bwana labda wa Zanzibar.
So vitu vingine vinasaidia. Kwa hiyo nafikiri hata Nabi amekuja Bangala afanya naye kazi, Mayele sio anafahamu, wamekuja ndio hao ambao wamekuja kuifanya Yanga iwe bora mpaka sasa tunazungumza.
Kaleta watu wale, kaleta kabisa. Fisto, watu ambao wanawafahamu.
Kwa hiyo wakati mwingine unafanya scouting, mtu anayemchukua wakati mwingine anakuja kukuongezea zaidi ya yeye mwenyewe ambacho anacho kwenye.